Karibu Filamu Darasa Tanzania. Siku ya leo tunaendelea na mwendelezo wetu wa masomo ambao tulikuwa tumeanza na mada inayosema mambo muhimu ya kuzingatia katika uigizaji. Katika somo lililopita tuliweza kuangalia mambo hayo, tukasema yapo mambo manne. Jambo la kwanza tukasema hisia au emotion. Jambo la pili tukasema face au uso. Jambo la tatu tukasema movement au mjongeo wa mwili, na jambo la mwisho kabisa tukasema ni maneno ama speech. Na tuliweza kuangalia kwa kina kabisa kitu kimoja kimoja ambacho tumeweza kukitaja katika kuzingatia kwenye mambo muhimu ya uigizaji. Leo hii tunaendelea katika vipengele hivyo vinne kuweza kuangalia kipengele kimoja kimoja. Tutaanza na kipengele cha uso. Leo tunakwenda kuzungumzia uso. Uso kwa msanii una umuhimu gani katika uigizaji? Endelea kufuatana nami Steven Mapunda katika channel hii ya Steven Mapunda Film. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na wengine ili waweze kuja kupata elimu hii ya Filamu Darasa Tanzania. Siku ya leo tunakwenda kudiskasi kuhusu uso. Uso una umuhimu gani? Kwanza kabla tujaelekea katika uso, tuweze kutambua kwamba kila binadamu ana uso. Kila mwanadamu ana uso. Asiyekuwa na uso huyo anakuwa si mwanadamu kamili ambaye anaitwa mtu. Lakini msanii ana uso wake ambao huo uso ndio huwa unaweza kutusaidia kuweza kutupa taarifa ya kile ambacho anataka kuportray kwa jamii. Kwa leo tunaenda kumwangalia yule msanii ambaye ana uso wake ambao huo uso wake unaweza kuleta tafsiri mbalimbali kwenye kutoa taarifa kwa jamii. Uso ni nini? Uso ni sehemu ya mbele ya kichwa cha mwanadamu ambacho hicho kitu kimeweza kubeba vitu mbalimbali ambavyo vinasaidia kuongoza mwili mzima. Umenielewa vizuri hapo? Uso unapatikana katika eneo la mbele la kichwa cha mwanadamu ambapo sehemu hiyo ndio ambayo inaweza kutoa direction ya mwili mzima. Huo ndio uso. Na uso ambao unazungumziwa katika uigizaji ni uso ambao unakata maeneo haya, ukiacha masikio, unakata maeneo haya mpaka huku, huo ndio unakuwa unaitwa uso. Kwa hiyo uso kwa msanii ni kitu cha msingi sana, kwa sababu kama uso wako unakuwa hauwezi kuwasilisha kile ambacho unakitazamia, basi ujumbe wako unaweza usifike vizuri kwa jamii. Kwa hiyo hisia yoyote ambayo inazalishwa kwa msanii, tafsiri yake inakuja kuonekana kwenye uso. Nakupa tu mfano mdogo. Ukiwa na mtoto mdogo labda wa mwaka mmoja au miaka 2, ukienda kumtishia, ukibadilisha uso wako na kuweka katika hali ya kuonyesha wewe ni mkatili au ni mkali, yule mtoto atalia. Kwa nini amelia? Kwa sababu ameangalia uso wako alafu akasoma akaamini kwamba nia yako sio nzuri kupitia nini? Kupitia uso wako. Kwa hiyo uso ni kitu ambacho kinaleta tafsiri kubwa sana kwa mtu ambaye anakutazama. Kwa hiyo hata kama ukiwa msanii mzuri kiasi gani, ukiwa msanii ambaye unaweza kuzungumza lugha mbalimbali, ukiwa msanii ambaye unaweza kumeza script kwa kiwango kikubwa sana, ukiwa msanii ambaye unazijua sheria zote za uigizaji, lakini kama uso wako huwezi kuutumia vizuri, basi huwezi kuwa msanii mzuri. Kwa hiyo leo sasa tunaenda kuangalia uso una vitu vingapi na unawezaje kuvitumia vitu hivyo katika uigizaji. Filamu Darasa Tanzania leo hii tunakwenda kukupa hayo mambo. Sehemu ya kwanza ya uso ni hili paji la uso. Paji la uso. Hii ndio sehemu ya kwanza kabisa ya uso ambayo msanii tunamwangalia na watu wanatazama kwenye paji la uso ili kuweza kupata hisia. Paji la uso lipo eneo la juu kama hapa unavyoliona. Hili ni paji la uso, na ukiliangalia lipo tu kawaida, halijakasirika, halijafurahi, lipo tu kawaida, na ukiangalia liko flat kama hivyo unavyoona. Kwa hili ndio paji la uso ambalo msanii ni silaha yake kubwa katika kuwasilisha ujumbe kwa jamii. Wasanii wengi sana ambao wanakuwa wanaigiza pasipo kupata elimu wanashindwa kutumia paji lao la uso. Kumbe paji la uso linasaidia sana kwenye uigizaji. Linasaidiaje paji la uso kwenye uigizaji? Tuendelee kufuatilia Filamu Darasa Tanzania. Unachotakiwa kufanya subscribe, like, comment, share na wengine ili elimu isiweze kuishia kwako tu, iweze kufika mbali zaidi. Kwa sababu lengo letu ni kuifanya industry ya filamu iweze kuwa kubwa na hata sisi tuweze kuingia kwenye vitabu vya historia kama yalivyokuwa makampuni makubwa yaliyopo nje ambayo yanafanya vizuri kwenye industry ya filamu. Kwa uso ambao tumesema kwamba una paji la uso, ili paji la uso pia lina vitu viwili ambao vitu hivi viwili vinazalishwa na kitu kinaitwa mikunjo katika paji la uso. Ukiangalia hii paji langu lilikuwa limekaa hivi, lakini na uwezo wa kufanya hivi nikapata mikunjo. Kuna mikunjo hii ambayo unaiona hapa. Hii mikunjo ina tafsiri yake. Kuna mikunjo ambayo ipo mikunjo ya kuelekea juu na ipo mikunjo ya kuweka mstari katikati. Yaani kuna mikunjo ambayo huwa inaelekea juu na mikunjo ambayo inaweka mstari katikati. Sasa kwa msanii ukiweza kulitumia paji lako la uso endapo unapopewa scene ya kuweza kuwasilisha jambo fulani kwenye paji lako la uso, endapo ikiweka mikunjo ambayo hii mikunjo imeelekea juu, tafsiri yake ni kwamba huyu mtu yupo kwenye hisia aidha ya kuogopa au ya kushangaa. Huwezi kushangaa alafu sura umeiweka hivi. Haiwezekani. Nashangaa, haiwezekani. Lakini unaweza ukashangaa kwa, umeona eh? Ukitengeneza hivi inamaanisha kwamba ili paji lako la uso lilikuwa limeinuka juu, inamaanisha kwamba huyu yupo kwenye kushangaa au yupo kwenye kuogopa, au ukiwa kwenye scene ambayo inaonekana kwamba hii ni ya hofu. Kwa hiyo lazima ukitengeneza paji lako la uso itaonekana kabisa kwamba huyu mtu yupo kwenye hisia fulani. Umeona eh? Upo kwenye shout, lakini ukionekana kwamba wewe una hofu fulani ambayo inakuwa inaendelea. Hiyo tunaendelea kwenye paji la uso. Lakini pia kwenye ile paji la uso pia kuna mikunjo ambayo inakuwa ni mikunjo ya katikati ambayo inakuwa hivi. Kuna mwingine anasema kwamba nimechora 11 kwenye uso wangu. 11 tafsiri yake ni kwamba ni hasira, chuki na hali yoyote ambayo inaonyesha kwamba ni ubaya ambao umejaa kwenye moyo wako. Sasa nataka tuione kwenye sura yako. Ndio unakuta mtu sura yake iko hivi. Ukifanya hivi, mkunjo huu hapa unatafsiri kwamba huyu mtu ana hasira, huyu mtu ana ukatili ndani yake, huyu mtu anataka kufanya kitu kibaya. Hiyo ni mkunjo umeweza kukupa hiyo sign. Kwa hiyo msanii unapopewa scene ya kuwasilisha kwamba nataka scene hii ni kuona ukiwa una hasira ya kutaka hata kumzuru mtu, lazima sura yako itafsiri kwa staili hiyo kwamba huyu mtu ana hasira au mtu ana kitu cha namna gani. Huo ni mkunjo. Basi kama nilivyokuwa tumeangalia katika sehemu ya uso, tukaangalia kwenye paji la uso, tukasema kuna mikunjo miwili, kuna mkunjo wa juu na kuna mkunjo wa kati ambao wengi wamezoea kuita 11. Hayo ni maeneo ambayo muhimu sana katika uso wa msanii ukiweza kuutumia ili uweze kuleta ujumbe kwa watu ambao wanakutazama. Unajua uso una umuhimu mkubwa sana katika uigizaji kwa sababu unafanya screenplay inamaanisha kwamba wewe unakuwa unatoa ujumbe kwa watu ambao ni viziwi, unatoa ujumbe kwa watu ambao labda hawaelewi lugha yako, labda wewe utakuwa ni shahidi. Umewahi kuangalia picha labda ya Kihindi au ya Kichina, uelewi lugha yao kabisa, lakini unaielewa filamu mwanzo mwisho, na hadi unamhadisia mtu na hadi akaja akasema hivi, wakati inawezekana hata akusema hivyo, lakini kwa sababu ya ile hisia ya ule msanii imekupelekea wewe kuweza kumuelewa. Kwa hiyo hata wewe unapokuwa unataka kuwa mwigizaji, hakikisha kile ambacho unakiigiza kwa mtu ambaye atakiona, hata kama asipoelewa lugha unayotumia, aweze kuelewa kile ambacho unakimaanisha. Na hisia ndio kila kitu ambacho kinaweza kukatafsiri kiwango chako cha uigizaji, na hisia inakuja kuonyeshwa kwenye uso wako. Tuendelee na eneo la pili la uso. Eneo la pili la uso ambalo ni la muhimu sana kuweza kutumia ni kifunika jicho. Ukiangalia hapa nimefumba macho, hapa kifunika jicho kimefanya kazi yake. Hii kifunika jicho ina kazi kubwa sana kwenye uigizaji. Na hii huwa inatupa tafsiri kwa sisi watazamaji kwamba unapofunika jicho kuna hisia fulani ambayo inawasilishwa kulingana na script inasema nini. Kwa mfano, unaigiza labda umefariki. Ukiigiza umefariki, kuna mtu anakufa macho yakiwa yako wazi na hadi hii mboni ya macho isionekane pakao peupe kabisa, lakini kwenye uhalisia unakuta hadi mboni jicho linakuwa jeupe na linakuwa liko wazi. Ila sasa kimaadili ya kuweza kuhifadhi maiti ni kwamba ni kumfanya aweze kufunika macho. Watamfumba macho yake, yakifumba hivi, ili jicho likifumba hivi, ina maana kwa mtazamaji inakuwa rahisi kugundua kwamba yule ameondokwa na uhai. Lakini pia tafsiri nyingine ya kufunika macho Ni kwamba labda amelala. Ukilala huwezi kulala macho yako wazi hivi. Ingawaje wapo wengine wanalala hivyo, lakini sasa katika watu 100 inawezekana ni wawili wanafanya hivyo, lakini unaenda kwenye reality ya watu wengi zaidi, huwa ipoje kwenye uhalisia? Kwa ukifunika macho unaleta tafsiri kwa mtu ambaye anatazama kujua kwamba huyu mtu amelala, unamuelewesha kwamba huyu mtu atakuwa amelala. Lakini pia kufunika macho wakati mwingine inaweza ikatumika katika hisia fulani ya furaha. Kwa mfano kama mtu unaweza ukawa unachukua labda ua lenye harufu nzuri, unalitazama hadi unaliweka puani na hadi macho unayafunika kwa kunusa ile harufu murwa ambayo unaiona. Hiyo nayo pia ina tafsiri kwamba huyu mtu ana hisia fulani, mtu anaweza akaelewa. Lakini pia unaweza ukafunika macho pia kwenye hali ya kwamba utaki kuona kinachoonekana mbele, aidha kinatisha au vipi. Kwa hiyo unaweza ukafunika kwa viwiko vyako vya mikono au ukafunika macho tu hivi utaki kutazama. Hiyo pia inaleta hisia na tafsiri kwa mtazamaji kwamba huyu mtu yupo kwenye hisia gani. Hapo umetumia tu uso. Hapo hujasema kwamba naogopa, hujasema kwamba nimeshangaa, hujasema kwamba nimeshtuka. Ni uso wako tu umeweza kuzungumza. Hilo ni eneo la pili la uso. Twende katika eneo la tatu. Eneo la tatu katika uso ni macho. Macho ni jambo la msingi sana kwenye uigizaji, kwa sababu macho ndiyo yanaweza kutoa mawasiliano baina yako wewe na unayeigiza naye, na baina yako wewe na mtazamaji, baina yako wewe na kamera inayokutazama mbele. Macho. Na katika macho kuna kitu kinaitwa eyes contact. Eyes contact, mawasiliano ya macho. Eyes contact maana yake nini? Eyes contact maana yake ni mawasiliano ya macho yaliyopo baina ya mtu na kitu. Mtu na mtu. Umeelewa vizuri? Mawasiliano ya macho yaliyopo baina ya mtu na mtu, mtu na kitu. Kwa mfano unaigiza kwenye scene fulani, katika hiyo scene unaingia ndani, labda unafungua kitasa, unaingia unafungua mlango. Baada ya kufungua mlango unajikuta kwamba unaangalia ukutani, unagundua TV imepasuliwa. Sasa TV kupasuliwa, yawezekana mtazamaji akuona, alianza kuona uso wako. Akiona uso wako anaona kwamba umeingia ndani, alafu uso wako una mshangao, alafu macho yako yameelekea sehemu fulani. Baadaye mtazamaji akihamisha macho yake kwenda kwenye lile eneo, anakuja kugundua kwamba oh, kumbe kashangazwa na TV kupasuka. Kwa ni eyes contact iliyopo baina ya msanii na TV ambayo iko pale. Sasa ile TV pale kuwepo pale imekuwa kama sehemu ya ile scene, imekuwa ni prop, imetumika kwenye hiyo scene kama prop. Kwa hiyo kinachoonekana hapo, msanii ameweza kucheza yeye na macho yake akipiga eyes contact na prop iliyopo kwenye scene husika. Lakini pia inawezekana pia akaendelea kucheza alafu tukaona macho yake yameenda chini, akagundua kuna matone ya damu, akaanza kuyafuatilia yale matone ya damu, anafikia yanaelekea wapi, yanaelekea wapi, yanaelekea chooni. Lakini eyes contact iliyopo pale ni baina yake yeye na yale matone ya damu yaliyoko pale chini. Hiyo ni eyes contact baina ya mtu na kitu. Lakini pia kuna eyes contact ambayo unaweza ukaitumia inakuwaga baina ya mtu na mtu. Na kwenye uigizaji, ukitaka kuwa mwigizaji mzuri, unapocheza na mtu, jambo la kwanza kabisa la kuhakikisha ni eyes contact. Lazima uwe na eyes contact baina yako wewe na character mwenzako. Lazima mtazamane, muangaliane. Katika kutazamana kunapelekea kuweza kutoa hisia na kuambukizana hisia. Kwa mfano, unaweza ukaigiza sini ya msiba, wewe na mdogo wako mnalilia bibi yenu amefariki, mnalia. Yawezekana wewe usiwe na hisia ya kulia, lakini ukimtazama anayelia, mkatazamana machoni, kuna tabia ya kuambukizana, ukajikuta na wewe pia unaingia kwenye hisia ya kulia. We jaribu hata ukiwa na ndugu yako yoyote, akiwa anaumwa macho, mtazame machoni kwa muda mrefu.
Kama macho yake yanatoa machozi, utahisi na wewe pia macho yako yanatoa machozi. Na kuna wengine hadi wanaambukizwa wanapata ugonjwa wa macho. Kwa sababu gani? Eyes contact. Yaani hapo macho yamewasiliana lakini hayajagusana. Kwa hiyo macho kwenye uigizaji ni jambo la msingi sana kuweza kuwasilisha ujumbe kwa wale ambao wanakutazama. Filamu Darasa bado tunaendelea na vipengele mbalimbali ambavyo vinahusiana na uso kwa muigizaji. Unachotakiwa kufanya, embu alika na wengine wazidi kusubscribe, kulike na kucomment katika channel hii ili waweze kupata elimu hii. Ukumbuke kwamba leo tunazungumzia uso, ambao uso huu umegawanyika katika sehemu kuu sita. Tumeangalia sehemu tatu. Ya kwanza tukaangalia paji la uso, tukaangalia kifunika jicho, tukaangalia na jicho. Twende katika sehemu ya nne ambayo hii inaitwa pua. Pua. Pua ni sehemu muhimu sana kwa muigizaji kwa sababu pua ipo katika uso na ipo sehemu ya mbele ya kichwa cha mwanadamu. Kwa hiyo pua pia inatupa tafsiri kubwa, lakini pua yenyewe mara nyingi sana inatusaidia kuweza kumhakikishia mtazamaji kwamba pale alipo mwigizaji pana harufu ya aina gani. Kama ni harufu nzuri, tutaiona hisia yake kwamba pale kuna manukato mazuri sana. Kama ni harufu mbaya, tutaona uso wake ukituambia, lakini pua imehusika. Lakini kuna wale wengine ambao wana hadi uwezo wa kuchezesha pua. Unakuta pua yake inacheza kabisa. Unakuta mtu mwingine akiwa na hasira mpaka pua inacheza. Kwa hiyo ile kucheza kwa pua kunaleta lapshi fulani hivi, nakshi fulani kwenye uigizaji ambapo yeye ni kionjo chake. Mwingine anaweza siweze kuchezesha, lakini hiyo inaleta mantiki fulani. Kwa mfano kama kuna rafiki yangu ambaye sasa hivi ni marehemu, anaitwa Kinyambi, alikuwa na staili yake moja ya kutumia macho yake na pua yake. Ukiangalia unafurahi, lakini hiyo siwezi kufanya mimi, hawezi kufanya mtu mwingine. Hiyo inaitwa special character ambayo mtu anakuwa nayo na inaweza kuleta ladha, lakini ameitumia katika uso wake. Kwa hiyo pua pia ni sehemu ya muigizaji na ambayo inatakiwa iweze kufanyiwa kazi. Mfano ukifunika pua hivi inatafsiri kwamba hapo ulipo pana harufu mbaya. Ukifanya hivi afu ukafurahia, panamaanisha hapo kuna manukato mazuri. Lakini wasilisho lililoleta hapo, indicate ambayo imeweza kumwambia mtu harufu iliyopo hapo ni pua yako. Kumbuka wewe ni msanii ambaye unawasilisha ujumbe kwa jamii na kuwaelezea mazingira uliopo yote yanafanania nini, ili hisia ya kile ambacho unakicheza kiweze kufika kwa jamii. Hiyo ni pua. Alafu eneo la tano sasa tunakwenda kuzungumzia kitu kinaitwa mashavu. Mashavu. Mashavu kwa mwigizaji ni jambo la msingi sana na la kuzingatia mno, kwa sababu mashavu yanaleta hisia. Kwa mfano, mtu ukiwa unacheza hisia labda umechoka, unataka kuwaonyesha watu kwamba wewe umechoka. Huwezi kusema kama kwenye redio, jamani leo nimechoka mimi, nimechoka sana. Yaani haiwezekani. Hiyo sio redio, hiyo ni screen. Wanatakiwa watu waone kwamba huyu akimuona tu wanatafsiri kwamba huyu mtu amechoka. Let's say labda wewe ni mwanariadha, umekimbia, unacheza sini unakimbia, lakini sasa ukaja umechoka, huwezi kusema nimekimbia muda mrefu jamani, sasa hivi nimechoka. Haiwezekani. Lazima tuone reaction inayoonekana katika uso wako. Lakini macho hawawezi kutuonyesha kwamba umechoka kwa sababu umekimbia, wala masikio wala pua, ila mashavu yanaweza akatuonyesha, na jasho inayotiririka kwenye uso wako inaweza akatuonyesha jinsi gani umechoka. Unaweza ukapandisha pumzi. Mashavu yetu yamesaidia kwamba ni jinsi gani uliijaza pumzi yako ndani na ukaitoa. Mashavu yamesaidia kuweza kuleta hisia. Lakini pia kuna nani nyingine, unaweza hata usichoke, ukawa tu umekaa, ukawa umechoshwa na situation ambayo inaendelea, mazingira yanayoendelea hapo yakawa yamekuchosha. Tutakuona tu kwamba tafsiri yake ni kwamba huyu mtu kuna jambo ambalo linaendelea pale haliko sawa na mwili wake. Mashavu ndiyo yamefanyaje? Yametumika kuweza kuwasilisha huo ujumbe. Kwa hiyo mashavu kwa mwigizaji ni jambo la msingi sana. Na pia mashavu kwa sisi wa Tanzania ambao tunafanya uigizaji, Unapofanya romantic scene, kwa sababu sisi kimaadili yetu sisi tofauti na mataifa mengine, tunashauriwa kwamba tunapofanya romantic scene inafikia hatua ya kuweza kumbusu msanii mwenzio kwa heshima ili iweze kuonekana kwa watu wote, huwa tunaruhusiwa kutumia shavu. Shavu kimaadili linakuwa linaleta nani nzuri zaidi. Unaweza kumpa shavu akabusu, lakini ametumia kwenye uso wako na kuweza kuonyesha romantic ambayo ipo baina ya msanii na msanii. Na sehemu ya mwisho kabisa ambayo inaunda katika uso ni lip balm. Lips. Lips. Lips ni hii nyama ya mbele ambayo ipo katika kinywa. Lips ina kazi kubwa sana kwa muigizaji na ina matumizi makubwa sana. Katika uigizaji kuna kitu kinaitwa lip balm. Lip balm ni nini? Lip balm ni ile hali ya kuigiza alafu tunaona midomo yako ikicheza, ikizungumza. Kwa mfano mimi ninapozungumza hapa, lip balm yangu inafanya kazi. Ukitumia lip balm vizuri, hii sasa inasaidia hata viziwi kuweza kuelewa nini unaongea. Kwa mfano nikisema kwamba mama njoo, mama, umeona midomo yangu inacheza mama, lakini nikisema mama, we mama, we mama njoo, siwezi kueleweka, lakini nikisema mama naeleweka. Hata ambaye ana matatizo ya kusikia akifuatisha midomo yangu anaweza kuelewa. Mimi kuna rafiki yangu mmoja, Mungu amrehemu huko alipo, Steven Kanumba, alikuwa akicheza kwenye masuala ya kutumia lips, alikuwa ananifurahisha sana. Yaani wewe Jennifer, wewe mimi nikikushika wewe nitakukamata, nitakutufua tufua, nitakubamiza. Ilikuwa inaleta ladha fulani. Unakuta hata kama mtu hauwezi kusikia, kupitia lips zake umepata ujumbe. Hayo ndio mambo ya muhimu sana ya kuzingatia katika uso ambao tumeweza kujifunza siku ya leo. Siku ya leo tulikuwa tukijifunza uso wa msanii unawezaje kuweza kumletea manufaa kwenye kuigiza. Tukazungumza kwamba uso umegawanyika katika sehemu kuu sita. Sehemu ya kwanza tukasema paji la uso, na paji la uso tukasema kwamba lina maeneo ya mikunjo miwili, mkunjo wa juu na mkunjo wa kati. Lakini pia tukazungumzia kifunika jicho, tukaweza kuzungumzia na macho, tukaweza kuzungumzia pua, tukazungumzia mashavu, tukazungumzia na lips. Mambo haya ukiweza kuyazingatia vizuri katika uigizaji, hakika sanaa yako itapendwa na kila mtu, kwa sababu uso ndio unabeba kila kitu. Uso kwa muigizaji ni jambo la msingi sana. Mimi ninaposema kwamba uso wangu ndio duka langu, simaanishi kwamba niwe na uso mzuri, simaanishi kwamba niwe handsome boy, niwe beautiful. No, uso kwa uso wowote uliokuwa nao ndio soko lako wewe. Kwa hiyo uso wako ni kitu cha kuthamini na kuweza kukifanyia kazi vile ambavyo inatakiwa katika kuwasilisha ujumbe kwenye uigizaji. Endelea kufuatana nami Steven Mapunda katika Filamu Darasa Tanzania kupitia chaneli hii ya Steven Mapunda Film. Like, comment, share na wengine. Uliza maswali mbalimbali yanayohusiana na filamu. Lakini pia kwa sasa nimeweza kufungua WhatsApp group kwa nambari 0713455232. Huko pia inatusaidia kuweza kufundishana kwa kina zaidi na kuweza kupeana update filamu darasa nini kinaendelea, na fursa pia, kwa sababu wakati huu pia naweza nikafundisha, lakini pia nitakuwa na field ya kuweza kuwaingiza watu location, kuweza kuona kile ambacho nakifundisha watu wana gain kiasi gani. Kwa hiyo kama utakuwa unapenda basi uweze kunakili namba hizi ambazo unaziona zinapita hapo chini, lakini pia usiache kusubscribe ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila masomo yanayoweza kuwasilishwa. Filamu Darasa Tanzania tumewasha.